Suali la ndugu yetu kwamba je, inafaa kusali baada ya josho kubwa haswa janaba? Swali zuri. Utaswali baada ya hilo josho kubwa, yani janaba, baada ya kuoga. Ukishaoga ndio utaswali. Kama kabla ya kuoga la, jitoharishe kwanza ndipo uswali, kwa sababu kujitoharisha ni sharti katika masharti ya swala. Swali lingine anauliza ndugu yetu, mfano mtu akishakoga tu hatii udhu mwingine kwa ajili ya swala, lipo sahihi hilo? Jawabu ni kwamba kama ameoga josho kubwa, yaani ametoka kuoga janaba au mwanamke amejitoharisha kutokana na nifasi au hedhi, basi kule kujitoharisha kwake kunatosheleza na udhu. Lakini kama ameoga tu kawaida, kwamba mwenyewe amejisikia joto au jasho na kadhalika akaoga, hiyo huko kuoga kwake hakumfanyi kuwa na udhu. Kunakomfanya kuwa na udhu ni kule kuoga kwa kuondosha hadathi kubwa, josho kubwa, kule kunamfanya awe na udhu. Katika hadithi ya Ummul Muminina Aisha radhiyallahu ta'ala anha, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hatawadhi baada ya kuoga kutokana na janaba. Lakini kadhalika Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alifuatwa na mtu akaambiwa, mimi ninatawadha baada ya kuoga josho kubwa. Akamwambia, amutanatti'un anta, hivi wewe ni katika wanaoifanya dini kuwa nzito? Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba kama kuoga kwako umeoga josho kubwa, yaani umeoga kutokana na janaba au kutokana na vile vitu ambavyo sheria inawajibisha kuoga kwavyo, basi kule kuoga kwako kunatosheleza na udhu, kwa sharti wakati wa kuoga pia usukutue mdomo, kwa ila itakuwa hakuna udhu. Lakini kama kuoga kwako ni kwa ajili tu ya kuondoa jasho mwilini, basi huko hakumfanyi mtu kuwa na udhu. Wallahu aalam.